Ni tukio baya zaidi kuwahi kutokea New Zealand. Haswa ni tukio la kigaidi linalochanganyikana na ufahari wa kizungu au kama ambavyo wanauita white supremacy kwa Waislamu wasio na hatia. Hadi sasa watu 50 wamethibitishwa kuwa wamepoteza maisha kwenye tukio hilo. Muuaji anaitwa Brenton Tarrant ambaye ni raia wa Australia, ambaye bila huruma aliwamiminia risasi waumini huku akirusha tukio hilo moja kwa moja katika mtandao wa Facebook. Na sasa polisi wamedai ni yeye pekee ndiye aliyefanya mauaji hayo, huku washukiwa wengine watatu waliokuwa wamekamatwa wakibainika kutohusika. Fahamu ya kwamba mtu huyu alitekeleza mauaji haya katika misikiti miwili tofauti. Abdul Aziz Wahabzada ni mmoja wa watu walionusurika. Alikuwa msikitini akiswali na watoto wake wanne kwenye msikiti unaoitwa Linwood uliopo katika mji wa Christchurch siku ya Ijumaa. Ijumaa kama sehemu zingine duniani ni siku yenye shughuli nyingi kwenye misikiti ambapo Waislamu hujongea kuswali. Wahabzada ameiambia CNN aliposikia mlio wa bunduki alikimbia kutoka nje akiwa na kifaa cha kusomea credit card, zile kadi kama za ATM. Alikutana na muuaji aliyekuwa amevalia nguo za kijeshi akiwa na bunduki kadhaa na kamera. Kumchanganya mtu huyo, Wahabzada amesema alimrushia kifaa hicho cha kusomea credit card. Nilitaka tu kumtisha asiingie msikitini, lakini bahati mbaya aliweza kuingia, amesema. Anasema kifaa hicho kilimpiga mtu huyo na hivyo kukimbia hadi sehemu ya kuegesha magari na kuanza kummiminia risasi Wahabzada. Muuaji aliitupa bunduki ya kwanza ambayo Wahabzada ameielezea kuwa ni shotgun na akaanza kummiminia risasi kwa bunduki ya pili. Hata hivyo, mtu huyo hakuweza kumpata vyema Wahabzada kwa kuwa alikuwa akijibanza kwenye magari na uzio. Akihisi kuwa muuaji huyo alikuwa akienda kwenye gari kuchukua silaha zaidi, Wahabzada alisema alichukua bunduki iliyokuwa imeanguka na kumfuata, na alivyotaka kufyatua risasi aligundua kuwa bunduki hiyo ilikuwa tupu. Aliponiona nikimkimbiza na bunduki alikaa kwenye gari lake, amesema Wahabzada. Nilirusha bunduki kama mshale na kupasua kioo chake, na akadhani labda nimempiga, kwa hiyo akaondosha gari. Wahabzada hakuishia hapo. Amesema alianza kumfukuza mtu huyo aliyegeuza gari na kutokomea. Ndipo aliporudi msikitini na kubaini unyama mkubwa uliofanyika. Watu 8 walikuwa wamepoteza maisha kwenye msikiti wa Linwood. Wengine 42 waliuawa kwenye msikiti wa Al-Nur. Latef Alabi, imam wa Linwood, ameliambia shirika la habari la Australia kuwa kama isingekuwa ushujaa wa Wahabzada, vifo katika msikiti huo vingekuwa vingi zaidi. Ifahamike kuwa muuaji huyo alienda kwenye msikiti huo wa Linwood baada ya kuwa ameshafanya mauaji mengine makubwa zaidi kwenye msikiti wa Al-Nur uliopo kilomita takriban 5 kutoka hapo. Katika msikiti wa Al-Nur aliua watu 42. Waziri Mkuu wa New Zealand Bi Jacinda Ardern amesema gari la muuaji huyo lilikuwa limejaa silaha nyingi na kwamba lengo lake lilikuwa ni kufanya mashambulio zaidi. Waziri huyo mkuu ameahidi kufanyika mabadiliko katika sheria za umiliki wa silaha nchini humo baada ya kubainika kuwa muuaji alipata silaha hizo kihalali.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.